Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kama ilivyo ada, mwanamichezo Mpenja TV, mara zote sisi tukikutana tunazungumza michezo. Sauti unayoisikia hivi sasa ni Latifa Anafi na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Leonbet. Leonbet ni chimbo linalotema washindi. Jisajili kupitia www.leonbet.co.tz au tumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 ama 444. Tunasema Leonbet, Simba la mikeka. Lakini mbali na hayo pia usisahau kutumia White Skim Put kutoka Magic Builders kwa ajili ya kulinda ukuta wako usiweze kupata fungus au kuvimba vimba, hasa kwenye zile ardhi ambazo zimekuwa zina unyevu unyevu. Jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Azam FC kuchapisha machapisho mbalimbali ikiwemo bosi wa klabu hiyo namzungumzia Yusuf Bakhresa, lakini pia mtendaji mkuu wa klabu hiyo hapa namzungumzia Abdul Karim Popat, wakiwa wameweka maneno ya he is here to stay, kwa maana ya kwamba bado yupo sana, alafu wakiwa wameweka na jina la Feisal Salum Feitoto. Nikasema pakikucha tu nitakwenda kumtafuta mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC. Hapa ninamzungumzia Zakaria Thabit Chumwi Zaka Zakazi, atuambie nini undani wa taarifa ile ambayo imezagaa sana kuhusiana na nyota Feisal Salum Feitoto. Babu Zaka, habari za wakati huu?
Habari ni salama kabisa. Hakika. Habari za huku?
Huku ni njema, habari za Karatu na mambo jinsi yanavyokwenda, yanakwendaje mpaka hivi sasa?
Alhamdulillah. Basi mambo ni vizuri kabisa na tunashukuru Mungu.
Utupe mwenendo wa hali ya pre-season ambapo mmeweka kempo hapo takriban wiki ya pili hivi sasa hapo Karatu, namna ambavyo morali ya wachezaji ipo kuelekea kuanza kwa msimu wa mashindano 2025-26 kabla ya kushuhudia kwenye michezo ya ngao ya jamii.
Kambi imekwenda vizuri na kipindi chote ambacho tumekuwa hapa. Tumekuwa na mazoezi mazuri ambayo hayajasimamishwa na kitu chochote, kuna kikwazo chochote tulichokutana nacho. Tumekuwa kwenye hali ya hewa nzuri, haijatokea siku moja labda imenyesha mvua ikatuvurugia mipango yetu au chochote kile ambacho kibaya. Leo tunamaliza kimsingi leo mambo yetu ya uwanjani tunayamaliza. Tunapomaliza mazoezi yetu ya jioni, maana yake mazoezi ya Karatu by kesho inshallah tutakuja mapumziko, maanake tangu tumekuja hatujawahi kupumzika.
Ala.
Kwa hiyo kesho itakuwa kuna mapumziko na wachezaji watakwenda kupumzika kwa kwenda kutembelea wanyama mbuga ya Ngorongoro, tutakwenda Ngorongoro kule kulisha twiga, kutoka huko tunarudi tayari kwa safari siku inayofuata Ijumaa. Inshallah tutasafiri kwenda Kigali, Rwanda. Michezo hizo tatu tutakuwa na michezo ya kirafiki. Hiyo michezo itatuonyesha ni kwa namna gani kambi yetu ya mazoezi tuliyofanya imetusaidia.
Na utukumbushe pia ama utuambie mtakwenda kucheza na nani kwenye mechi hizo za kirafiki huko Rwanda?
Tutakayocheza nao tutawatangaza siku ya safari Ijumaa, inshallah tutatangaza tutacheza nani na nani, na hiyo so far ni kwamba tutakuwa na mechi nne.
Sawa, Babu Zaka, kubwa zaidi ambalo nimepanga kukuuliza ni kuhusiana na kile ambacho kimeshika ama kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Azam tumeshuhudia jambo hili likiweza kupostiwa pale. Neno la kwanza ambalo pia napenda uniambie ni kuhusiana na neno la Kiingereza ambalo linasema he is here to stay, ambayo kwa Kiswahili ni kwamba unaweza ukatumia neno la bado yupo yupo sana. Kwanza tuanzie hapa. Huyu he is here to stay ni nani?
Mimi nimeuliza sana hilo swali, lakini hilo umeuliza kwa tofauti sana. Wenzako wote wameuliza tayari wana majibu ya mtu wao wanayemtaka wao.
Ni wewe kidogo Latifu umekuwa makini sana kwa ndani.
Mm. Inshallah.
Kimsingi ni kwamba ilianza na picha fulani CEO wetu ikiwa na mmoja wa wajumbe wa bodi ya mkurugenzi klabu,
Mm.
na sehemu walikuwa wakaanza kuionyesha picha fulani. Ile picha ni ukutani, kuna mtu yuko pale na picha
Mm. Mm.
kimsingi alikuwa anazungumza pale ni Feisal Salum.
Mhm.
Feisal Salum yuko Azam FC kama ambavyo umeitafsiri wewe kwamba yupo fulani, yupo sababu kulikuwa na maneno mengi sana kwa miaka mingi, yani tangu Feisal anasaini mkataba za Manchester zimekuwa hivyo hivyo tu, Feisal Feisal naondoka naondoka.
Mm.
Kwa hiyo jana na bosi aliibuka na kusema kwamba Feisal sio Feisal haondoki. Kwa hiyo wale wote walikuwa wakisambaza maneno mtaani huko ya uongo au Feisal anaondoka, ni kwamba haondoki.
Mm. Mm. Ni kwamba kama ambavyo zilikuwa zikizungumza tetesi kwamba amehitajika na klabu mbalimbali ikiwemo za Afrika Kusini, lakini pia kwenye nchi za Kiarabu, mbali na hapa Tanzania kwa maana ya klabu ya Simba. Ndiyo kwamba ofa zote zimekataliwa ama hazikufikia malengo ya Azam FC ama imekuwa ni kwa namna gani na Azam FC imeendelea na kusalia na Feisal Salum ndani ya klabu hiyo?
Hakukuwahi kuwa na ofa kutoka popote duniani,
Eh?
hakukuwahi kuwa na ofa kutoka popote nje ya dunia. Feisal Salum. Hayo yote alikuwa akisema ilikuwa yanatengenezwa mtandaoni, watu wanalipa makampuni, wanaamini, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu hata kutamka neno, sija kuandika email, kuandika weka barua, si kwa message, hata kutamka tu kwa maneno kwamba tunamtaka Feisal.
Haikuwahi kufika. Mm. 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 Mm.
Mambo yote yalikuwa akizungumza kwa hivi. Kuna mtu ambaye leo hii anasema Feisal anakuwa timu fulani, kesho akiamka anasema timu nyingine. Sasa mabadilisha badilisha maneno tu hayo, na watu kwa wanasikiliza na waamini wanasikiliza. Imekaa hivyo muda mrefu mpaka mwenye timu sasa kaamua asimame na aseme ili kumaliza uvumi, haondoki.
Mm.
So kama swala la kuja kuondoka Feisal, basi aondoke, mkataba wake utakuwa hapo, klabu haihusiki pale umekwisha, labda mazungumzo ya mkataba mpya yameshindikana, aondoke naye aende anakotaka.
Mm.
Lakini as long as ule mkataba wake aliosaini 2023 haujaisha, haondoki kwa maana ya hiyo.
Mm. Mm. Na pengine kwa nini imekuwa kwa wakati huu kwamba he is here to stay Feisal Salum? Haikuwa kwa wakati huu ambao ilikuwa ikivuma sana. Pengine ameongeza mkataba kwa muda mwingine tena wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Azam FC baada ya ule ambao ameusaini hapo awali.
Sana ule mkataba wenyewe tu bado haujapigwa. Kwa hiyo kuna kwa kauli kama hii sio lazima iwe mdau mwingine, ila swala lako la msingi, kwa nini wakati huu?
Mm. Mm. Mm.
Kuna sababu mbili.
Mm. Mm.
Sababu ya kwanza iliyokuwa chini wote tulishakanusha hiyo hayo maneno hizo kesi, lakini bado vikiendelea kuwepo tu haya, mimi nilikanusha, Chimbo alikanusha, sio wamekanusha. Sasa ukishasema sisi wote watu hawatusikilizi, mtu wa mwisho ndio mwenye mali ile akasema, wakiomsikiza na yule basi atakuwa tumbo la kokoto,
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ilifikia zamu anatakiwa aseme yeye, kwa sababu kitu wote tulishasema watu bado wakawa hawasikilizi.
Hawaelewi.
Kila siku wakikanusha na kuongeza maneno yao, kila siku mtu anakanusha, mtu anasema tena maneno yao. Sasa inabidi apite mwenyewe. Hilo jambo la pili,
Mm.
dirisha la usajili linafungwa tarehe 9. Watu wanaendelea kuamini amini tu. Sasa dirisha halijafungwa, mtu aseme kwamba bwana, hakuna hicho kitu, alafu maisha mengine yaendelea. Hiyo sababu mbili ndio zikamfanya Mungu tu. Kimsingi ni kwamba watu ni kuthibitishia umma kwamba hayo yote mnayosema sema mtaani ni ya uongo.
Mm.
Basi sawa Babu Zaka. Umezungumzia hapo dirisha la usajili kwenda kufungwa Agosti 15. Ulisema pia wapo nyota wengine kutokea kwenye michuano ya CHAN ambao mtawasajili. Vipi kuhusiana na hilo pia? Mmeshawapata nyota hao kutoka CHAN mbali na Kitambala?
Tunaendelea na dirisha la fungwa tarehe 15, mwezi wa 10 tarehe 13.
Kuna siku mbili. Na la.
Nini wakati ukifika utaona kama taarifa bwana, hivi iko hivi, iko hivi. Mpe muda, mpe muda tuweze kufanikiwa.
Basi sawa Babu Zaka, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri hapo Karatu na kwenye kutembelea mbuga za wanyama. Ehe, lakini pia msalimie P Diddy.
Asante sana. Asante sana.
Babu, asante.
Oh, in! Wow.